Mtazamaji, hiki ambacho unakiona ni maandalizi makubwa kuelekea mbio za kimataifa, nazo si nyingine bali ni NBC Dodoma Marathon kwa mwaka huu wa 2022. Na kama ambavyo tumekuonyesha kutoka katika viwanja vya Jamhuri hapa jijini Dodoma, takriban asilimia kadhaa za maandalizi zishakamilika. Kama unavyoona, maandalizi ya mwisho mwisho ndio yanaendelea katika viwanja hivi vya Jamhuri Dodoma. Lakini kubwa zaidi, naomba nikupeleke nje ili uweze kuona Watanzania wanaizungumziaje mbio hizi kubwa za kimataifa, nazo si nyingine bali ni NBC Dodoma International Marathon kwa mwaka huu wa 2022. Twenzetu.
Naitwa Musa kutoka Dodoma. Kwa kweli nawashukuru sana NBC Marathon, wametuwezesha tunaweza kupata hela, tumepata abiria ndani ya hizi siku mbili tatu. Kwa kweli mazingira mazuri. Kwa hiyo tunaomba kama siku nyingine, kwa wakati mwingine wewe najirudia, kwa sababu tumepata abiria kama ndugu zangu unavyowaona hapa leo shavu siku ya Jumamosi. Na sijajua hiyo kwa ajili ya hiyo kesho kiini kenyewe itakuwaje, maana leo kwa kweli tunashukuru sana, tumepakia sana kwa NBC Marathon, tunawashukuru sana.
Labda wengi wa abiria ambao mlikuwa mnawabeba walikuwa wanaenda katika maeneo yapi kwa mfano?
Kwa wengi walikuwa wanaenda hoteli mbalimbali, tunawapeleka Simba Hoteli, tunawapeleka Morena. Kwa kweli wanatulipa vizuri. Yaani NBC Marathon kwa kweli wanafanya vizuri. Tunaomba kwa wakati wengine waje jirudia Dodoma, kwa kweli tunawapenda sana.
Mwamko kwa wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu kwa ujumla kwa mkoa wa Dodoma. Wanafunzi wengi wana hamasa sana juu ya michezo, sababu tunafanya jogging kila weekend, Jumamosi, Jumapili. Lakini sio mimi tu, kuna baadhi ya wanafunzi ambao tayari washamaliza na imani wameshiriki wengi. Kuna baadhi yao nawafahamu kama wa UDOM, chuo cha mipango, CBE na wengine ambao tayari wameshafanya mitihani wakamaliza semester, wamepata nafasi ya kushiriki. Lakini pia kwa chuoni kwetu imekuwa ni ngumu kwa wanafunzi wengi kutokana tupo hatujamaliza semester, tuko katika in progress katika studying, kwa imekuwa ni sababu, lakini wanapenda michezo hii na wamehamasika kwa namna moja ama nyingine na walipenda washiriki. Lakini kwa kesho na imani zoezi litaenda vizuri kwa sababu wadau wengi wa Dodoma, wanafunzi, wanajamii kwa ujumla wanafahamu hichi kitu na wanapenda. Kwa na imani event ya kesho itakuwa nzuri zaidi, na tuwashauri tu kama viongozi kwamba wahakikishe mambo yanaenda sawa, kesho mambo yatakuwa vizuri zaidi sana. Washiriki kwamba wawe tayari kwa ajili ya event ya kesho, na imani wamejiandaa vizuri na wamejipanga kwa ajili ya event ya kesho. Lakini nachowaambia NBC kufanya hii ni kujaribu kuonyesha mchango wao katika jamii, kusapoti kada ya michezo kwa wanamichezo wa hichi kinachofanyika hapa. Mbali na hivyo, wamefanya hii running champion, lakini tunawaomba wakipata nafasi waje wafanye hii bicycle riding champion, itapendeza zaidi kwa sababu nimekuja hivi kwa na support kwamba one time ABC kwa mchango wao tumeuona kama benki ambayo inashughulikia mambo ya kifedha, lakini pia ina support michezo. Kwa ni sehemu mojawapo wanafanya kama community saving kwa jamii. Kwa hiyo tunaomba, tunawashukuru sana, lakini pia niwatakie maandalizi mema na michezo mema washiriki wote wataoshiriki kutoka maeneo tofauti tofauti, kutoka Iringa, kutoka Mwanza, kutoka Geita, kutoka na pande zote ya nchi ya Tanzania.
Naitwa Swaleh Habibu Chungu, kwa jina maarufu naitwa Chungu Machipsi. Karibuni sana jamani. Tunashukuru kwanza NBC Marathon kwa mwakani tena muandae kama hivi vitu ndio kufanya biashara, tuuze kwa wingi. Tunashukuruni sana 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 tena sana. Fanyeni hivi kila mwaka.
Labda wewe kwa sasa tofauti unaionaje? Kwa sababu tunaambiwa kwamba watu wameanza kuja tangia juzi. Wewe biashara yako ya chips na chakula kwa ujumla hapa tangia juzi ikoje?
Anafanya sana biashara sana, sio kidogo. Tunashukuruni sana, endeleeni kuja. Na leo nashukuru Mungu, najua zaidi kesho itakuwa zaidi. Kesho nitauza zaidi kesho. Kwa sababu kesho ndio siku ya tukio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.